So hapaoni chochote. Narejesha macho yako kwa damu ya Yesu. Rejeshewa macho yako kwa jina la Yesu. Rejeshewa macho yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba mtende mtoto huyu asipoteze macho yake, macho yake yakarudi kuona kama yalivyokuwa naona, akaona vizuri, nuru ikatokea kwenye macho yake, akarejeshewa uwezo wake wa kuona kwa damu yako. Asante Yesu. Anaitwa nani wewe?
Anaitwa Abu.
Hmm?
Abu.
Abu, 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 unanisikia? Abu, Abu, unanisikia? Unaona nini? Unaona nini? Abu, unaona nini? Anaelewa Kiswahili vizuri?
Ndio.
Eh? Abu, unasikia? Unaona nini? Unaona nini? Nini unaona? Eh? Unaona nini? Kitu gani unachoona sasa hivi? Kitu gani unachoona sasa hivi? Hmm?
Nguo.
Nguo. Yesu. Yesu. Kule mbele unaona. Kule. Kule mbele huko naona huko. Hmm? Unaona nini? Unaona nini huko mbele, huko mbele yako?
Ukuta.
Hmm?
Ukuta.
Ukuta. Yesu.
Amenitendea, amenitendea, Ni nani?
Amenitendea. Amenitendea.
Kila kitu kitakuwa sawa. Amina.
Amina.
Anaanza kuona.
Amina.
Anaona, anaona.
Amen.
Tutazidi kuongezeka, kuongezeka.
Amina.
Kila kitu atarudi kusoma. Anasoma sasa hivi?
Ndio.
Anasoma kwa wale wa wanatumia.
Alikuwa amefadhiliwa mara ya kwanza, ndo akapata tatizo la kuanguka kabla hajaacha kuona. Kwa hiyo shule walikuwa wanasoma, walikuwa wamefadhiliwa, hawana vifaa vya kufundisha watu wenye shida kama ya kwake.
Ndio.
Kwa hiyo ikabidi ahame shule.
Huyu anatoka kwenye wenye shida wa zile.
Amen.
Yesu, kwa sababu Yesu amemgusa.
Amina. Amina.
Wale walikuwa wamefunikwa na uvuli wa mauti. Yesu, mwanga ukawazukila. Mwanga maana yake wakaanza kuona.
Amina.
Ndio maana wamekwambia naona hili, naona hichi. Kwa sababu Mungu ameshamgusa.
Amen. Amen.
So Yesu akutendee.
Amina.
Yesu.
Simuoni.
Familia yao ni Waislamu. Nilimwomba mama yake nije naye, nije na mama na mtoto.
Ndio.
Baba akakataa, alimkataza mama kuja. Kwa hiyo nikamwambia kama mume wako amekunyima, basi mimi naomba mtoto nije naye, akakubali.
Hakuna tatizo, kila kitu kiko sawa.
Amina.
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 Yesu akutendee.
Amina.
Nenda ufanikiwe.
Amina.
Yesu. Ili duka dogo naloona lenye vitu vichache chache ni la nani?
Na kwangu lina vingi, sio vichache wala sio vingi, ni vya kawaida. Ndio.
Lisiyopata wateja.
Ndio.
Ni hilo la kwako hilo.
Ndio.
Unahitaji mkono wa Mungu ukusaidie. Kwa sababu naona unapambana sana.
Ni kweli.
Lakini kupenya. Yesu. Yesu. Wanasoma kumbe?
Ndio.
Yesu. Nitakuombea utapata mtaji mkubwa, kuna shida.
Amen.
Yesu atakutendea. Milango itafunguka.
Amina.
Yesu. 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 Mama yuko wapi?
Baba yangu.
Mama yako.
Mama yangu yuko pale.
Eh?
Yuko pale.
Yuko hapa.
Ndio.
Upande wa kushoto naumwa nini mama?
Upande wa kushoto sijasikia panapouma, kinachoumaga ni mgongo.
Si ndio ni huku upande huu?
Mgongo.
Ni mgongo. Umekuwa nao kwa muda gani?
Baada ya kufanywaga operation ndo nikaanzaga tatizo la mgongo linauma linatulia.
Naomba naondoka. Naomba naondoka. Yesu, nitakuombea sasa hivi utapona moja kwa moja.
Amen mtumishi.
Haitakuwa shida tena hilo.
Amina.
Kwa sababu naona vita. Vita kwenye maisha yako. Amina.
Amina.
Wewe nenda kae kwanza tu. Niwaombee, nianze na huyu aliyo. Huyu ni nani tena huyu?
Huyu ni baba yangu. Huyu ni mdogo wangu, anaishi Ujerumani. Wiki iliyopita aliingia kwenye live yako, aka comment amen. Ukamwambia Risa, ile safari yako Ujerumani vipi? Akakueleza anachokipitia. Ukamwambia ndani ya siku 14 atapigiwa simu ya kazi. Ijumaa ya wiki iliyopita amepigiwa simu ya kazi. Ambayo hiyo ndio ilikuwa kazi ya ndoto yake. Yaani kule kazi anayofanya.
Kazi ya ndoto yake.
Yes.
Baada ya kumwambia kwenye live.
Yeah, ulimwambia kwenye live ndani ya siku 14 atapigiwa kazi, simu ya kazi. Ijumaa akapigiwa simu. Alivyopigiwa simu akatupigia sisi, akatuambia kuna mtumishi 1 2 3 4. Kwa hiyo nendeni. Nikamwambia sawa nitaenda.
Mkamuone na nyie
kwa macho. Nimemuona kwa macho. Ndio tumekuja leo. Sasa jana alilipigia akasema hiyo simu alivyopigiwa alikuwa kwenye kelele. Kwa hiyo hajui kama majibu aliyoyajibu ni sahihi au sio sahihi. Ndio huyo msichana hapo kwenye picha. Huyo mwingine ni baba yangu mzazi, anasumbuliwa na pressure miaka mingi sana. Yaani mpaka anatembea na ile mashine ya kupima pressure kwenye gari, maana yeye ni traffic. Kwa kila baada ya muda anapima pressure kuangalia kama iko juu au iko kawaida. Imemtesa muda mrefu sana.
Yesu. Kiwanja kilichokuwa kinauzwa alafu niambie juu ya kiwanja hicho mama.
Mtumishi, na kiwanja kweli nilienda kuangalia jana.
Yesu.
Lakini bado sijakichukua kwa sababu yani nilivyoenda kukiangalia ni yani huyo aliyekuwa anataka kukichukua ni mdogo wangu. Akaniambia sasa hela iko kwenye akaunti ambayo ni ya mkataba. Kwa hiyo nikamwambia sasa itakuwaje na wenyewe wanataka hela kesho?
Akaambia baada ya wiki 2. Kwa hiyo kweli kiwanja kweli kipo, ila sija kichukua bado. Nimeongea nao nikamwambia wasubiri baada ya hizo wiki 2. Hela ipo lakini iko kwenye mkataba.
So unataka kukichukua?
Nataka kichukuliwe, kiko sehemu nzuri.
Yesu amekupa.
Amina.
Yesu.
Amina mtumishi.
Ndio maana nimekuuliza juu ya hicho kiwanja kwa sababu nakiona.
Mtumishi, alafu sasa naomba nishike mwenyewe. Huyu mtoto wangu hiyo simu aliyopigiwa ya hiyo kazi ya ndoto yake, maana kazi anayo huko Ujerumani, lakini hiyo aliyokuwa anaitaka hiyo simu alivyopigiwa akawa yuko kwenye kelele. Alivyokuwa kwenye kelele sasa alivyojibu sasa hana hakika kama amejibu sahihi. Kwa hiyo sasa wakamwambia tutakupigia siku nyingine. Kwa hiyo ndo hatujui kwamba atapigiwa aitwe au itakuwaje.
Wanaitwa hiyo kazi ameshapata.
Ameshapata. Amina mtumishi.
Siku alizopewa ni za kutimiziwa.
Amina.
So ukiona natamka neno juu yako leo, hili ni la kwako lazima.
Amina mtumishi.
Aliendi kwa mtu mwingine.
Amina, amina.
Hilo lazima lifanikiwe.
Amina mtumishi.
So kiwanja nenda mnunua, haina shida.
Amina, amina.
Yesu. Kijana alitaka kuoa yuko wapi? Alitaka kuoa.
Sina kijana ninayemjua anayetaka kuoa.
Aliyotaka kuoa yuko wapi?
Aliyetaka kunioa? Yupo, ametoka kidogo. Alikuwa amekaa pale ila ameondoka.
Maana nimeona mtu anasema huyu ni mchumba wangu. Alafu nikutazama simuone. Wasema vipi huyu ana tatizo gani tena? Kwa sababu leo ilikuwa ni siku yako ya kumwekea mkono basi.
Ametoka kidogo. Yeye sio mchumba wangu. Sisi tuseme ni masuria, maana tunaishi pamoja na tuna watoto.
Yes. Maana mahari alileta.
Mahari alileta.
Nusu.
Ameleta, hajamaliza lakini imebaki kidogo sana.
Hajamaliza. Sina muona. Yesu. So nataka tuwaombee.
Ila asilimia kubwa amemaliza.
Inabidi mfunge ndoa. Ili malizane na changamoto hii.
Amina.
Yaani mko hivi, sijui ni amenikubali serious au hawa na mambo mengine.
Ni kweli. Ni kweli.
So haina shida, Yesu anakumalizia hilo tatizo.
Amina.
Na mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Amina. Pia nina watoto watatu, ila wa kwanza na watatu wana shida ya ngozi.
Kwa nini hujawaleta?
Mimi nilikuwa nakuja shule asubuhi, afu na wao wameenda shule.
Okay.
Ndio maana nimeshindwa kuja nao.
Unaweza ukaniletea kesho.
Ndio.
Kesho najua tupo tunaendelea na mkutano wetu. So kesho nitakuwepo kwa ajili ya kuombea watu. So hakuna tatizo. Walete niwaombee.
Sawa.
Yesu. Watakaa sawa.
Amina.
Hiyo inatokana kuna maji yenye madini fulani. Walikuwa wanaogesha wale watoto.
Sijajua. Maana madaktari wanasema wamezaliwa nayo.
Yaani maji. Maji inatokana na maji. Kuna nini ile wanasema kwa lugha ya Kiingereza inaitwa haya ya kuingia kwenye mwili na badilika na kuwa ni sumu. Inafanya mwili kubadilisha ule utaratibu wake na kuwa na tabia ya tofauti. Ndicho kinachotokea. Si kwamba kuna mtu amewaroga. Wasije kuwa naogopa akasema waliroga watoto wangu. Hapana. Ni madini haya. Nitawaombea wapone wakae sawa.
Amina.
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 Hakuna shida. Acha niwekee mkono mwende mkashinde. Asante Yesu. Msaidie mama. Yesu. In Jesus holy name. Asante Yesu. Kila kitu kiko sawa binti. Nenda fanikiwe.
Amina.
Hakuna shida. Yesu. Baba amka huko.